Love is important. Of course, kwetu, and even I'm sure here, a prophet has less honor where they come from.
Yeah. Yes, true.
Yeah, so Watanzania wanacelebratiwa zaidi huko, WAKENYA perhaps huku more. And so I think it's important for all of us to honor one another. So maybe sikuwa kwa hiyo ya dunia.
Yeah.
Nilikuwa
Mimi nimeanza kukusikia siku nyingi. Naweza kusema wewe ni mkongwe kwenye, yani ni mkongwe, ni miongoni mwa wanamuziki wakongwe kwenye hii industry. Na mimi nafanya sanaa, nafanya comedy. Nafanya comedy.
Wewe ni comedian.
Na pastor wangu aliniambia hivi, kazi yoyote yenye kusifiwa inabidi uwe mwangalifu sana kwa sababu unaweza ukafurikishwa. Yaani kwa sababu unaweza yani mafuriko ikakuchukua.
Ndio.
Kwenye kuimba kwako hakuna kipindi ile kuwa mkubwa sana imewahi kuwa mzigo. Yaani imekuwa challenge kwamba umekuwa mkubwa sana, yani uko pale juu, uko juu mno mpaka sasa unaona, hey, mbona upepo ni mkali huu?
Kuna mtu alisema, okay, of course wanawake na wanaume ni tofauti, lakini kuna mtu alisema, but tunaweza i-challenge juu nasikia wewe ni mwalimu wa literature.
Yeah. As tunayo.
Alisema ati vile fame inabeba wanawake si vile inabeba wanaume. Wanawake wako like, wow, unanipenda, wow, wako shocked. Yani wako surprised. Wanaume wako like, ah, mimi, mimi. So I think for us women it can be challenged, but for me I'm like, wow, someone can appreciate my music. Mtu anaweza nipenda, wow. Yani so haikubebi sana. And of course ukiongea na Mungu kila siku, you realize that hey, the more humble you are,
Naam.
Yeah.
the more you're lifted. Ukiangalia vizuri kwa hii kingdom ya Mungu, yani wakati unajinyenyekeza, when you humble
Hiyo
Unajinyenyekeza, umeongea sawa?
yourself, ndio unaona Mungu anakuinua.
umeongea sawa kabisa.
So I think for me, I learned early, and babangu alikuwa bishop, bado ni bishop. Walinifunza mapema, the way down is the way up.
Up.
Yeah.
Kwamba unavyozidi kujishusha ndio unavyozidi kunyanyuliwa.
Down, the way down is the way up. Ndo same sahihi.
Yeah. Yani njia ya kupanda ni ya kwenda chini.
Kushuka.
Chini ndio na.
Ndio.
Ah, okay. That is beautiful.
Yeah. And it keeps you, if you focus on just staying down, oh, it's amazing.
Well, it keeps you sane, by the way.
Yeah, it does. It does. Na pia ni important ile community ambayo unayo.
Okay?
Unaweza kuwa na watu wanakupa sifa ya uongo. Kwa sababu I think the realization that si wewe unafanya mambo ambayo yanafanyika kwa maisha yako, ni Mungu anafanya.
Yeah.
Keep. Okay.
Mercy Masika ana criticize an event. Ni sawa?
Mimi sitaki hiyo kazi.
Okay. Why do you think sasa hivi waimbaji wa kongwe they feel like they have the right to criticize everything ambacho kinatokea?
Criticize.
Event ya Rehema Simfukwe imefanyika, event ya Tony, event ya Suzette, ya Christine amefanya. Jambo moja zuri ambalo limefanyika kwenye event ya Christine, nimependa time, nimependa hiki, lakini kitu kibaya, sijapenda hiki, sijapenda hiki, sijapenda hiki, just because ulikuwepo kwenye industry miaka 20 and plus. Do you think hiyo ni sawa?
Do I think?
What do you think? What's your take?
What's my take? Niongee kama Mkenya.
Ni sawa, sisi tunakubali WAKENYA, na sisi pia ni WAKENYA hivyo hivyo.
Black and white.
I think kila mtu ana they have their own ways of dealing with things. So perhaps hiyo ku criticize ina that
Haijakaa poa.
tuachane tu, mind your own business.
Ni sawa.
Ni sawa, ni sawa.
Shika njia yako, vipi tunafuatana fuatana, ulikuwepo wakati nafanya maandalizi?
Fuata ya kwako.
Wakati nafanya maandalizi ulikuwepo?
Yeah, I like
Wewe unajuaje kama nilikuwa na shida?
It's important to do you and share what you think with love in private.
Kenyans. With love. Okay.
But that's my opinion. Sijui huku mnasema nini.
That's it.
Unajua inaweza kuwa nimeletewa story hapa yenye sielewi.
Ni kweli hata ukipita kwenye page utaona. Sio kama ni uongo, it's true. So if I sit down, if you do an event like today, Matumaini concert. So nikahudhuria pale Superdome nikaangalia. And then nikachukua my phone and record and say, sijapenda music. Mercy Masika ni kama alikuwa anaimba ni kama sauti imekauka, alichelewa kupanda on stage. Will you follow that person straight up? Or would you also make a post and say, mind your business? Or what is it going to be like?
I'm not saying what I think. I'm saying what the word of God says.
What does the word of God says?
Make it your own ambition to lead a quiet life and to mind your own business.
Kuna wakati Diamond Platnumz alivyokuja Kenya, kuna ilileta a lot of issues, man, with the Willy Pauls and whatnot. Na Kenya ikasimama. Ilisimama, Oya, yani mpaka tukasema, "What's going on, guys? We're friends." Na wewe pia ni moja kati ya watu ambao you wrote it on your Instagram page, and some people walichukulia in a negative way kwamba, "Why is Mercy talking about it? Anakujaga hapa Tanzania, tunamwalika kila siku. She's here, we love her, we love her music, tunamkaribisha, so we shouldn't welcome her." Unawaambia nini wale watu ambao walichukulia in a negative way what you wrote when you were standing for the Kenyan artists?
I think Kwa secular kulikuwa na mambo yanaendelea, na pia gospel kuna mkutano ulikuwa ambao pasta mmoja alisema that we need to celebrate our own. So wakati huo sikuwa najua kuna ingine ya huko kwa secular.
Secular, yeah.
So vile niliposti nikaona inaenda hiyo njia. Yani niliona ni kama matusi inaongezeka hapo, na nikashangaa, "Oh, what's happening?" So my husband tells me kulikuwa na issue nyingine kwa hii dunia, because what I said is let's manufacture, support our own manufacturing, our own businesses and our own music, upon arts, everything. So mimi sikuwa hapo. I was not there, but I think love is important. Of course kwetu, and even I'm sure here, a prophet has less honor where they come from.
Yes, true.
Yeah, so Watanzania wanacelebratiwa zaidi huko, WAKENYA perhaps huku more. And so I think it's important for all of us to honor one another. So maybe sikuwa kwa hiyo ya dunia, nilikuwa kwa hapa ya gospel.
Ilitokea tu vikagongana hewani.
But I think Mungu alikuwa anasema pia, let's listen to our people, they have something to offer, kwa sababu saa ingine watu wanadharauliana wakiwa wametoka from the same region. Yeah. But hey, I appreciate everybody from Tanzania.
19 Wasafi.